Kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee hadi kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba wakazi wa kijiji cha Smart katika eneo la Kapsaret wamefurika barabarani leo na kuanza maandamano ya amani. Wanaandamana ili kupaza sauti na kudai mashirika ya usalama yachukue hatua ya haraka kuwakamata washukiwa wa mauaji ya kikatili ya Anne Chebitok, mwanamke mwenye umri wa miaka 59. Kulingana tu na wananchi, Chebitok alikuwa mama watoto watano, wasichana watatu na wavulana wawili, na alikuwa na changamoto za kiakili. Inadaiwa kuwa alinyongwa hadi kufa kisha akabakwa na watu wasiojulikana katika tukio ambalo limewachanganya na kuwakasirisha wakazi wote eneo hilo. Wakazi hao wanasema mauaji hayo ni kinyume na yanapaswa tu kulaaniwa. Wametaka polisi kuharakisha uchunguzi.
Ni watoto wetu hawa, ni watoto wetu, ni nyinyi mliua yeye. Mi nasema nyinyi mliua Chebitok, na kama muko na hiyo mipango ya kutuua sasa, mwanze na Chemukamba.
Tutapata mama mwenye tutapea hao watoto kweli? Serikali mtusaidie, hizi pombe imetuua watoto wetu kweli, na tunasema tupate amani kweli, tupate haki yetu wa mama, tupate ukweli. Mimi nafikisha hapo sababu tunasikia uchungu, hatuna uwezo ya kuongea. Wacha tufikishe hapo.
Tumekataa kitendo hiki na tumelahani katika jina la Yesu, na tumesema kuwa culprits iletwe hapa mbele, na mazishi ya Chebitok iwezi fanyika kama hatujapata mtu ambaye alifanya kitendo hili. Mama huyu amesaidiwa na wadhainiwa wengi, wamesaidiwa na kanisa la ACK, juzi akaembawiwa na Mheshimiwa Oscar Sudi kumpea kazi ambaye kazi yake iliibiwa. Na sisi kama wamama tumesema hatutoki hapa mpaka haki ya Chebitok ipatikane.
Na kule Narok ni kwamba shughuli